The playlist.
So beautiful, eh? Wa moto sana huyo atakuwa. Eh? Atakuwa moto danger.
Danger. Yeah.
Eh, bana Blue, hapa nimecheza ngoma zako nyingi sana. Actually sio ngoma, hits nyingi sana.
Nashukuru, nashukuru sana.
Na ulikuwa unasema hapa off the record kwamba dai bana, kumbe na mimi na ngoma nyingi mpaka zingine kama nazisahau hivi.
Yeah, sure.
Yeah. Kuna zingine waga unazisahau eh?
Ni kweli. Of course nasahau mimi mpaka wakati mwingine huwa nasahau kama najulikana sana.
Oh yeah?
Yeah, naweza kwenda hata sehemu watu wakawa wameshtuka, unajua.
Yeah. Blue kaingia.
Like, ameshtuka nini? Jamaa wangu anambia, wewe kila siku nasahau bana.
Mm.
Kwa hiyo ni kutokana na Mungu alivyoniumba, wanasema penye miti hakuna wajenzi.
Mhm.
Kwa hiyo sichukulii kwamba na nyimbo nyingi au labda najulikana. Kwa hiyo nachukulia tu sija bado.
Bado.
Kwa hiyo wakati mwingine inaoni kumbe niliua.
Mm.
Huku naye niliua. Kwa hiyo vitu kama hivi vinanijia, lakini bado sijapata ile ninayotaka.
Mm. Yeah. Kwenye show unasema bado hujapata ile unayotaka.
Yeah. Yes.
Kitu gani ambacho unakitafuta kabla sijaja kwenye show?
Unajua siku zote msanii kama mimi mwandishi, unaandika story lakini baadaye watu wanakusifia nzuri, lakini no, unaweza kufanya nzuri ingine.
Mm.
Kwa hiyo ndio hicho ninachosema sijapata ninayotaka.
Better za kuna. Okay.
Nahangaika hangaika na nzuri nzuri nyingi.
Kwenye show inakuwa ni wakati gani wewe kuweza kunani kuandaa playlist ile ngoma ambazo utaenda nazo kuperform? Kama unasema ngoma zingine ambazo hapa nimezicheza kama unazisahau, ni ngoma zipi ambazo haziwezi kukosekana kwenye show Blue akienda kuperform?
Ngoma ambazo siwezi kukosa kabisa hata kama playlist ya kipanga nani, ni nyimbo ya Siwezi, nyimbo ya Pesa.
Mm. Mm.
Yaani mara nyingi zile ambazo nazipenda mimi, lakini wanazopenda watu mpaka nikienda pale eneo niulize sasa nyie mnapenda nyingi kwa sababu nina nyingi.
Mm. Mm. Alafu watu wakichagua wewe ndio unaenda una roll nayo nani.
Yeah. Naenda kuperform, yeah.
Yes. The way you are, wakati naanza kuna verse unasema kwamba sina rafiki paparazi ndo jina liwe juu.
Yeah.
Yeah. Niambie kuhusiana na hiyo.
Unajua tuwashukuru kwanza watu kama nyie. Nyie watu ambao wamekuwa mkitu support bila kutoa chochote.
Eh. Mm.
Unajua wakati tunafanya muziki zamani ilikuwa lazima, hata sasa hivi nafikiri bado watu ambao wanatoa rushwa kwa ajili ya kujulikana na watu ambao wana marafiki wale ambao wapo kama nyie kina Ommy kwa ajili nyimbo zao zipigwe.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mimi sikuwahi kuwa hivyo kwenye muziki wangu na sifikiri kama kuna kitu mbele yangu hicho.
Mhm.
Nachofikiria ni muziki mzuri. Ndio maana nasema kuwa hit kwangu hakumaanishi kwamba labda najuana na Ommy sana. Hapana, Ommy ana ndugu zake na wadogo zake.
Mhm.
Akisema wapige humu, atakuwa anapiga ndugu.
Yeah.
Kwa hiyo ni kazi.
Oh yeah.
Yeah.
Ndio maana unasema kuna wasanii wana rafiki paparazi, eh?
Wako wengi.
Ndio jina linakuwa juu.
Wako na tunawaonaona huko mitaani kwetu huko tunasikia.
Mm.
Yeah. Wapo.
Jina linakuwa juu kwa sababu ya paparazi sana.
Wako kwa sababu kuna hata kwenye muziki kuna kitu kinaitwa promotion.
Mm.
Kipo. Kwa hiyo promotion sio mbaya ukiitumia, lakini ni vibaya sasa kuitumia kwenye kuwa na mshikaji tu kwa sababu apige nyimbo, kwa sababu umetoa hela. Sasa pale unaingiza rushwa, afu rushwa unajua ni adui wa haki.
Mhm.
Kwa hiyo ukija kwenye adui wa haki tutaenda mbali, tutaenda kwenye serikali hawataki, hata Mungu hapendi.
Kizazi sana hiyo. Katika ngoma ya Pesa kuna vitu vingi sana ambavyo ulikuwa unaviongelea kuhusiana na haso yako. Unasema kuna time wakati huo kabla Dully Sykes hajatoka, Juma Nature hajatoka, upo Kariakoo una haso na nini ili na unasema umeshatembea sana kwa miguu. Sasa, tell me about it. Niambie kuhusiana na hiyo.
Ni kweli.
Mm.
Ni kweli mimi kwa sababu mimi nimezaliwa Posta, nikalelewa Kariakoo gerezani. Kwa hiyo wakati nasema kabla Dully Sykes, ile line nimesemaje? Ndio hayo mambo ya kusahau. Kabla ya Dully Sykes kutoka na Juma Nature. Sikusema kutoka wao kwenye game.
Mhm.
Walikuwa tayari wameshaanza kujulikana, lakini hawajatoka kimaisha wala kuwa ma legendary kama vile unavyowaona.
Mm.
Na mimi nawaona hivi.
Mhm.
Dully namuona anapanda basi, namuona.
Mm.
Hajawahi hata kumiliki gari, namuona. Juma Nature anashirikishwa. Rich One ndo Rich One mimi namjua zamani toka Joint Mob, mimi niko mdogo.
Joint Mob, yeah.
Mimi niko Kariakoo na okota siso, okota masufuria yale tunaenda kuuza kitambo sana.
Unaongea Joint Mob, kuna watu wanaweza hata hawajui.
Kwa hiyo kule nilikuwa natafuta pesa pia.
Mm. Mm.
Yeah.
Okay. Sasa wakati unafanya zile harakati za Kariakoo kuingia na nini, wakati huo mziki ilikuwa bado?
Nafanya, lakini nilikuwa na sifanyi serious, nilikuwa tu nafanya ile kishikaji.
Mhm. Ah, kawaida tu na nini.
Kishikaji tunaweza kuwa na verse moja. Unajua zile ukienda kwa washikaji mradi uwaimbie, lakini sio msanii.
Mm. Kimtaa pale na nini.
Mimi nilikuwa dogo tu fulani, napenda kutafuta sana life.
Eh.
Yeah.
Si so vyuma sana.
Umo sana, unajua huko.
Eh.
Unajua mitaangu.
Kwa hiyo kipato kilikuwa kinatokana na haso hizo.
Kipato kilikuwa kinatoka na haso hizo, si unajua tena maisha ya Kariakoo, maisha fulani ya juu sana. Lakini sisi tulikuwa kama tunakaa kwenye nyumba fulani pale gerezani, mtaa wa Somali, nyumba inaitwa Jumba Bovu.
Jumba bovu eh.
Umeona, na hiyo jumba bovu sio kwa sababu ni mtaa au nini, ni kutokana na ubovu wake wa hilo jumba. Kwa hiyo mule watoto wa mule wengi ni mitaa ile ni shua, kwa hiyo unakuwa inabidi ubishe na wewe uonekana hata una kijinzi kipya, ndio unabidi ukauze siso mzee ufanye nini.
Yeah. Ni msala gani ambao uliwahi kutokea katika hizo haso zako hizo?
Nishai kutapeliwa kama buku 4 hivi. Alafu ilikuwa hela nyingi kwa sababu nilikumbuka niliuza shaba, niliziotea shaba nikaenda kuziuza nikapima. Kumbuka kilo ilikuwa kama 500 sio 200, pata kilo kibao. Nikapata buku 4 kipindi hiyo inatoka jeans fulani zinaitwa CK zile. Yaani nikaenda zangu mtaa Kongo pale nini, mtaa mwana mmoja anauza uza majinzi. Fresh bwana, bei gani? Buku 4. Buku 4 500 aliniambia. Nikampa. Baadaye wakati kama nataka kulikunja hivi akaniambia, mbona umenipa buku 4 500? Nimekwambia 6500.
Kudade.
Umenielewa? Kaambia basi kama vipi nirudishie langu blaza.
Eh.
Umeona, katika kunirudishia ile kumbe alirudishia 500 na huku kuna karatasi. Kwa hiyo ile 500 ndio ikawa juu. Ile buku 4 akawa amesepa nayo. Lakini sikukubali. Ni kwa sababu mimi nimezaliwa kule, nikarudi ule mtaa, nikamkuta kabadilisha shati, kasimama na nguo nyingine.
Ukawa umesha mark tayari.
Nikamwangalia tu akaniambia, dogo tulia nakupa hela yako.
Anakujua akisha kusoma.
Kaona ukapata hela yake.
Oh yes.
Yeah.
Nilicheza hapa Joanita na anytime ambayo Blue alikuwa na minya sana ile inavyotoka blue blue, inavyotoka mapoz, hence ukalipata jina la Mr Blue kwa sababu video yote hata ngoma yenyewe ilivyokuwa unaimba ni blue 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 mwanzo mwisho na kila kitu.
Ndio. Ndio. Yeah.
Siku hizi kama sio mtu wa mikato hiyo sana nini, ni kwa sababu umeshapoa sana, umeshaminya sana, ndio maana umeona kawaida sana, au ilikuwa ni kitu gani?
Ndio. Unajua unapozidi kuwa na mavazi pia yanabadilika, kwa sababu mtoto utausikia bwana mchukulieni nepi, ukienda mkubwa utaambia sifa ya nini. Kwa hiyo wakati niko mdogo nilikuwa napenda kuvaa styles fulani. Sasa hivi nimekuwa mkubwa na navaa kikubwa. Yeah.
Moja kati ya vitu ambavyo fans walikuwa wana comment last year, tulikuwa tunafanya review ya matukio yaliyotokea kwa mwaka 2017 kwenye game ya Bongo Flava, na mwishoni mwa mwaka jana tulikuwa tunauliza mashabiki watoe view zao.
Yeah. Yeah. Okay. Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa tunauliza wao wanafikiri msanii gani ni bora kwa mwaka jana kama mashabiki.
Yeah. Ndio.
Wakawa wanatuma message, wakawa tunauliza unafikiri ni director gani kafanya vizuri, msanii wa kuimba wa kike wa kiume, stuff like that.
Ndio.
Tukafika kwenye point ya collabo, wasanii gani wafanye collabo.
Yeah.
Zikatajwa collabo nyingi sana.
Ndio.
Moja kati ya collabo ambayo ilikuwa ina kura nyingi sana ni Alikiba na Diamond.
Ndio.
Ikaja ingine ilikuwa ni ya Fid Q na Joh Makini. Fid Q alikuja akatuambia hapa.
Yes.
Ingine ikawa Mr Blue na Baraka the Prince.
Okay.
Yeah.
Watu hao.
Eh.
I say ni kitu kizuri sana kwa sababu Baraka the Prince ni msanii mzuri, mdogo wangu au vipi bwana, eh? Napenda sauti yake, na sasa hivi huu mziki ambao ameanza kufanya sasa hivi ni mzuri, ameanza kubadilisha baadhi ya maneno alikuwa anayatumia for a long, ameuchange, umekuwa mkubwa mziki wake.
Amepunguza.
Yeah, kuna baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa nalalamikiwa hata mimi kuhusiana na Baraka, amevibadilisha, amekuwa msanii mwenye njaa na hasira. Kwa hiyo niko tayari kufanya na mtu mwenye njaa na hasira, kwa sababu hata director ambaye nimefanya video yangu mpya ana njaa na hasira.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo yeah, ni mpya kabisa yani, no, yupo lakini ni mpya kwenye kujulikana.
Yana ni mpya huyu umemleta. Lakini sio kiivo, yeah.
Yeah, sure.
Yeah. Ndo tuseme anakuja na nini.
Yes.
So hamjawahi kuongea kufanya hicho kitu?
Tunaongea sana. Baraka mimi mshikaji wangu, mdogo wangu, tunaongea sana.
Kwa umeshaongea kuhusiana na collab. Na naweza
Yes, ilikuwa ni collab yake yeye niingize verse, na pia tuliongelea collab moja ambayo sikutaka niiweke hewani, lakini ni collab ambayo ingewezekana kama tungefanya watatu, mimi, yeye na mkewe, kwa sababu wote ni wasanii.
Na Naj.
Yeah, kuonesha kwamba tuko peace.
Hiyo lini hiyo?
Yeah.
Hiyo itatoka mwaka huu? Au mipango ikoje?
Ni mipango. So unajua mipango sio matumizi.
Okay. Inaweza kama imepigwa story hivyo hivyo alafu ikawa tofauti pia nani.
Ni mipango, yeah.
Yeah. Kwenye ngoma yako ya Mbwa Koko umeitaja Seduce Me ya Alikiba na umemtaja pia Alikiba.
Yes. Yeah.
Na katika hii ngoma ya Mbwa Koko na nini, ni kitu gani ambacho kinaonekana like kuweza kuitumia hiyo Seduce Me ya Alikiba kwenye ngoma yako na kumtaja Alikiba?
Okay. Kwa sababu Alikiba amezungumzia kwenye nyimbo yake ya Seduce Me kwamba yeye ni kipusa, wanawake wakae naye mbali, unajua ile hawezi kuwa mtu ambaye unaweza kuwa naye kimapenzi, lakini kwenye nyimbo. Sasa pale tunapokuja kwenye Gucci, ndo zimefanya mwage radhi.
Mm.
Umenielewa?
Mhm.
Sasa pale mnapomwaga radhi mimi ndo natokea hivi. Nawaona. Kwa hiyo ningewashauri tu mngeni seduce kama Alikiba, kwa sababu mimi sitamaniki. Ile ndio nilikuwa namaanisha.
Oh yeah. Aha.
Yeah.
Na ndio maana ukaiweka hiyo na nini?
Yeah, kwamba seduce me like Alikiba. Labda ningesema hivyo.
Oh yeah. Na pale kwenye Gucci pia ni kama umepeleka dongo au ni kama vile umewachana dada zetu au umesema wanakaa uchi na nini na vitu vya namna hiyo. Gucci ndo zinawafanya wanakaa hivyo na nini.
Yeah.
Inakukera hiyo situation eh?
Of course.
Mm.
Kwa sababu hujawahi kuona hata msichana mmoja kaenda kupiga picha za kumwaga radhi, labda nitumie hiyo, akiwa amevaa nguo ambazo hazina chata ile kali, yani akawa amejiweka wazi lakini hana chata kali.
Mm.
Kwa hiyo anajipiga pale, pia anaweka na zile nguo. Kwa hiyo sasa sijui zile nguo ndo zimefanya wakae vile au wao wenyewe wameamua kukaa vile na zile nguo. Kwa hiyo nashindwa kujua.
Yeah.
Lakini mara nyingi naonaga wanapotea na mikumbo.
Mm.
Yeah. Kina dada, yeah.
Okay. Ngoma yako hii ya Mbwa Koko.
Na sorry, sio wakina dada tu, hata wakina kaka pia.
Uh-huh.
Kwa sababu Gucci ipo kwa kina dada na wakina kaka.
Eh.
Na hiyo kitu kingine pia ni kaa uchi pia.
Na kuna kina kaka anazivaa zile alafu anakaa hivyo.
Wakina kaka sasa hivi nao tumeona wanakaa uchi, wanavaa sketi kwa sababu tu ile ni Gucci ya sketi. Kwa hiyo vitu kama kwangu mimi, maono yangu naona sio kitu kizuri.
Ehe. Hiyo anapotea hiyo. Kwa hiyo Gucci ndo zinawafanya wanafanya hivyo. Kwa hiyo na wenyewe ni mbwa koko.
Kwa nini wasikae uchi na vibwaya?
Na wenyewe ni mbwa koko.
Ni mbwakoko.
Oh yeah, sawa.
Yeah.
Ngoma hii umefanya na T-Touch. Nadhani ni mara ya kwanza kufanya na T-Touch, sio?
No, sio mara kwanza. Kitu ambacho watu hawajui.
Mhm.
Mr. T mimi ni mtu ambaye nimemwamini toka hajulikani.
Mhm.
Yeah, ndio maana nikampa nafasi kwenye nyimbo yangu inaitwa Lose Control.
Mhm.
Ya ile nyimbo ya Mr. T ya kwanza ambayo nafikiri alikuwa hajarekodi hit nyingine.
Mm.
Baada ya pale ndo akakutana na kina Nay wa Mitego na mambo yakaendelea. Kwa hiyo mimi nimeona uwezo wake zamani sana.
Na mkafanya naye kazi zamani sana.
Lakini katikati hapa tukawa tumepishana, kitu ambacho watu hawajui.
Mm.
Baki na Mimi niliwahi kuifanya kwa Mr. T.
Okay.
Yeah, lakini kuna vitu viliendelea pale, alihama sijui studio ikawa nini, kwa hiyo ile nikaihamisha ndo nikaipeleka kwa Dunga. Kwa hiyo sikubahatika kurelease nyimbo na Mr. T. Tuliwahi kufanya nyimbo tuna record, yeah.
Lakini mlikuwa mmerekodi.
Hii ndio imetoka.
Mm. Okay.
Yeah.
Mlikuwa mmerekodi mikono kama mingapi hivi?
Pale nikarekodi Baki na Mimi, nikaja kurekodi track fulani inaitwa Back to the Top. Na zingine kama mbili zamani kipindi na rekodi ile Lose Control, lakini sikuzitoa kiasi kwamba mpaka ikafikia kipindi unajua, akaona kama sitoi nyimbo zake, umeona, lakini ni kutokana tu na situation za kigame.
Mm. Mm. Oh yeah.
Lakini sasa hivi imefika muda mzuri na namshukuru Mungu, Mr. T amekuwa mtu mzuri sana, amenisupport sana.
Oh yeah.
Yeah.
Ulianza kuwa una rap na hivyo ndivyo ambavyo nadhani ilikuwa ni identity ya Mr.
Yeah.
Blue kuingia kwenye game.
Yeah.
Ulianza kwa kurap rap sana kwa madogo ambao wanaanza, ilikuwa ni ndio watu wa mwanzo mwanzo sana mpaka mkaweza hata kuinspire wengine and stuff like that.
Yes sir.
Lakini baadaye ukaja kwenye ngoma kama Mapozi, ngoma kama Narudi na baadhi ya ngoma zingine ukawa pia una switch, unaimba fulani hivi kidogo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa mfano kwenye Narudi ndio uliimba kabisa ile yote na nini.
Ndio.
Ilikuwa inatokana na nini? Uligundua nini mpaka ukasema like nisikae tu sana kwenye upande huu wa kurap tu, inaweza kafika point labda nikahitajika kufanya na melody zingine na nini? Ilikuwa ni G Record pale au ni wewe mwenyewe au ni kitu gani ambacho kilitokea mpaka Mr.
Yeah. Yeah.
Blue akawa na uwezo wa kurap na kuimba?
Swali zuri sana. Ilitokea pale pale G Record.
Mhm.
Na story moja. Mimi ndio maana nilikwambia sometimes nasahau hii ngoma yangu. Hii kali, kwa sababu mtu ambaye alinilea katika maisha ya muziki hakuwahi kuniambia hata siku moja mimi ni mkali.
Mm.
Ambaye ni Roy marehemu, Mungu amrehemu sasa hivi.
Mm.
Kila nikimwimbia nyimbo ananiambia hii bado. Inatoka nyimbo Blue Blue na hiti, hajawahi kuniambia bado hii. Au kwa hiyo ikanitia mahasira mpaka nikaanza sasa kupata maidia ya kuimba.
Mm.
Yaani naona ubado wangu nifanye nini? Yaani mpaka hata kungekuwa kupaa ningepaa.
Mm.
Kwa hiyo nikajikuta nimeanza kujibuni buni vitu, nikaanza kuimba, na nilipomwimbia akaniambia kidogo sio mbaya ila bado.
Kidogo.
Kwa hiyo kuimba ndo nilianzia huko.
Oh yeah. Ilikuwa ni hasira hizo.
Ni hasira tu kuhangaika hangaika nifanye nini ili producer wangu akubali.
Alidhike na nini?
Yeah.
Yeah. By the way, katika hii hapa ngoma yako ya Mbwa Koko ni kama vile kuna Mbwa Koko ambao wapo kwenye game ya Bongo Flava na ni kama vile umewapitia hivi. Yeah?
Ni kama nani?
Eh?
Nani kama?
Ah, ndo sasa inabidi tusikie.
Mbwa koko always wako wengi sana.
Mm.
Au yupo mbwa kama mbwa ambaye ni koko.
Na nadhani hii sio na Mhm.
Wako binadamu ambao wanaigiza tabia za mbwa koko na wanazo.
Na wapo wasichana pia ambao naweza kuwaita mambwa koko ambao wanavaa kauchi kwa ajili tu ya Gucci.
Mhm. Mhm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo mbwa koko wapo wengi, lakini ukisema niwazungumzie ma MC, ma MC mbwa koko wapo toka zamani, toka game inaanza.
Mm.
Ndio maana kuna washindi.
Mm.
Wale washindi wanapatikana baada hao mbwa koko kushindwa. Umeelewa?
Washindi kwenye vipengele gani? Kwenye nini?
Ma MC wakali, umeona, ma legend manini.
Uh-huh. Mm. Mm.
Wale hawapatikani tu umeamka kwenu na kwenye kitanda umeenda umekuwa legend.
Mm.
Hapana, lazima uwe mkali, ubishane na mambo koko. Sasa mambo mkoko ni nani? Ni hao ma MC fake ndio hao wapo.
Mm. Sasa hii ilitokea situation gani mpaka ukaamua kuiaddress ngoma kwenye hiyo situation kwenye ngoma yako ya Mbwa Koko?
Niliamka vibaya tu siku zile.
Mm.
Niliamka vibaya. Nakumbuka nilienda ghetto kwa washikaji ambao Cotton. Kuta kuna beat ya Ulaya pale, nikaanza kui freestyle tu, nikaitengeneza na chorus kwa kichwa basi.
Mm.
Kwa hiyo niliamka tu hivyo.
Mm.
Lakini sikufikiria eti labda huyu ni mbwa koko. Niliamka tu kwamba katika marapa wote Tanzania, ma MC wote mbwa koko.
Hakukuwa na msanii yoyote yule kichwani?
Yaani niliamka hivyo tu.
What really happened? Yani? Kitu gani hasa kilitokea? Ukiachana mpaka kuamka vibaya, inaonekana labda kuna msanii labda alizingua au labda ulikuwa unasikia.
No, mi namkaga na mood. Yaani mi niko hivyo, hata mke wangu ananijua.
Eh. Mm.
Naweza nikaamka siku na furahi, siku nyingine nimenuna tu. Unajua sisi wengine tumetoka maisha ya mbali sana huko.
Unaanza kukumbuka zile si soka yako, kuibiwa sijui nini, kutembea kwa mguu daladala sana.
Mpaka nilipofika hapa, unaweza kuamka siku kanuna tu yani. Kanuna tu.
Eh.
Kwa hiyo niliamka hivyo nikaandika Mbwa Koko.
Eh.
Yeah.
Kuna msanii yote mmesha kuzinguana hivi na nini or something?
Kama
Kama beef fulani hivi na nini, au unaona like, kwa sababu hii fake niggas umeweza kuimba muda mrefu sana kwenye ngoma nyingi sana, naweza nikazita Kaja eh?
Bana, kweli mshikaji wangu mwenyewe umeanza kuniambia sasa ni kweli hiyo. Na mimi nani kanikera? Bana, unajua bana, kwenye maisha unajua, juzi nilipata kitu kimoja kinaitwa kutoka nini, mnyonge kawa mtemi.
Eh. Mnyonge kama mtemi eh.
Yeah. Hiyo mnyonge kawa mtemi ni AKA yangu ingine.
Oh yeah?
Sasa hiyo mnyonge kawa mtemi bwana inazungumzia mnyonge kapigana sana, alikuwa mnyonge watu wanampiga, kapigana mpaka kaja kuwa mtemi kwenye kiti.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Sasa yale machungu yake yale.
Mm.
Sio masiala.
Hatari sana eh?
Umeona? Kwa hiyo unapokutana na vitu kama changamoto nini zinanikera kwa sababu nimezaliwa kwenye changamoto, maisha yangu yote changamoto, mpaka ukubwani pia nikutane na wapumbavu tu wanisumbue.
Inakukata.
Kwa hiyo sipendi, ndio maana kwa nawataja sana kwenye lines.
Mm. Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Na katika hii hapa ngoma yako pia imeelezea hasu zingine ambazo zilianza muda mrefu sana, na nidhani pia kama vile unapeleka dongo kwa dogo fulani hivi ilivyokuwa inasikika, kwa sababu kuna sehemu ambazo unasema like hapo ulikuwa unaniambia zile hasu za Kariakoo kwenye pesa, lakini mundani umesema like umeanza kumfahamu Kasim Mganga kabla hajawa, umeanza kumfahamu Kasim kabla hajawa mganga, TMK hawajui mapanga.
Yeah. Ni kweli. Hiyo ni kweli. Kasimu nimeanza kumjua kabla hajawa mganga, sio kwa maana ya Kasimu anaitwa Kasim Mganga, lakini kwanza kitu ambacho watu hawakijui, Kasimu mimi nimesoma naye.
Mhm. Oh yeah?
Kwa hiyo inaonyesha tayari Dar es Salaam Secondary pale shule.
Wapi hapo? Mhm.
Mimi nilisaidiwa pale ile shule ya City.
Mm.
Kasimu alifaulu na makili yake tukakutana pale.
Mhm.
Lakini yeye alinizidi kidogo darasa.
Uh-huh.
Umeelewa?
Mhm.
Kwa hiyo namjua pale, namjua Kasimu anajifunza kuimba micharazo, anaimba nyimbo yake ya kwanza inaitwa Sheneiza. Mimi namwangalia hivi, nipo na huyu na Cotton na Jocelyn hajatoka.
Mm.
Mpaka anatoka anakuwa gwiji wa mapenzi. Kwa hiyo I'm proud, najivunia kwamba namjua Kasimu kabla hajawa mganga. Kwa hiyo nyinyi msinichukulie kwenye game kwamba kizubeda zubeda.
Upo upo tu eh. Eh, nye mambo koko. Kina nani hao?
Yeah. Ndio hao mambo koko.
TMK wala hawayajui mapanga.
Okay, pale kwenye TMK wala hayajui mapanga nilimfuata mpaka Chege kabla hii nyimbo sijai release, na nikamsikilizisha, tulikuwa kwenye moja ya tour, nikamwambia bana, naomba uisikilize hii line hapa kwamba TMK hawajui mapanga.
Saida Karoli hajui karanga. Mm. Mm.
Bisaida Karoli hazijui karanga.
Mm.
Yaani sio kwamba leo anazichambua, hazijui zile kama ni karanga au nini. Kwa hiyo nikuonesha, unajua hip hop na rap ni sanaa, ni majigambo, lakini haimaanishi kwamba eti TMK hawajui kukata mapanga.
Mm.
Na ukizungumzia mapanga pia, yale wanaofanya TMK yale ya hivi, ile ni style ya mapanga, lakini mapanga yenyewe kukatana katana yale ndo mapanga.
Mm.
Kwa hiyo mimi sikuwa na nia mbaya, na niliwaambia mpaka TMK kina Chege kwamba Hii nimemaanisha kwamba nimefanya game kitambo kabla TMK hamjajiunga, kwa sababu TMK mlivyojiunga kama crew ndio mmeanza kutengeneza mapanga sijui, lakini kulikuwa kuna TMK zamani, Gangster with Matatizo, GWM, ambao wameshawishi mpaka Nature kuingia kwenye game.
Kuonesha hiyo picha. GWM.
Mi bado nipo kwenye rap na chana Imasco, napewa 500 narudi kama dogo.
Damn. Damn.
Kwa hiyo umeona, way back mi nipo mboy, hawajui.
Way back, man. People wazijui hizi vitu eh. Mbwa koko eh.
Umeona brother?
Eh.
Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Muda wote lakini wewe ulikuwa urekodi sasa.
Wapi?
Muda wote au ulikuwa una rekodi ngoma ziendi?
Huko kitambo. Nimerekodi, nikarekodi kwenye album ya Dogo Hamidu, kuna nyimbo ilikuwa inaitwa Kwako Mama. Nakumbuka nilienda studio pale siku zile nikarekodi, studio ilikuwa Said Komore, nikarekodi nyimbo yangu ya kwanza kabisa.
Hey, Said Komori.
Afu kitu watu ambacho hawajui, nyimbo yangu ya kwanza kupigwa redioni ilipigwa Times.
Yes, na interview yako ya kwanza kuifanya Times.
Nimehojiwa Times. Kwa hiyo Times mimi ni nyumbani, ndio maana kila siku lazima nikutafute mzee bana, nakuja homo, nitakuja hapo.
Yeah. Nyumbani yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo zilikuwa zinapigwa pigwa Times, kama nyimbo yangu Sema Yatima ilipigwa sana Times.
Yeah.
Nakumbuka nipo Kinondoni nikamwita mpaka marehemu mamangu, nikamwambia bana, sikiliza nyimbo yangu inapigwa Times.
Goma linaenda hilo.
Kwa hiyo zilitoka, lakini haziku blow, yeah.
Hazikwenda hivyo na nini? Blue Blue ndo ikaja ikabadilisha mwelekeo wote na nini.
Blow. Yeah.
Na by then ulikuwa unatumia jina la Samir kwa sababu nakumbuka ngoma zako za mwanzo ulikuwa unatumia jina lako.
Yeah, ni jina langu lile lile tu nilikuwa natumia. Basi.
Ilivyokuja Blue Blue ndo likawa Mr Blue.
Kapewa jina na wananchi, na wananchi. Ndio maana kuna kitabu nakitengeneza samani, nimetangaza kabla ya mipango haijaniruhusu, kuna kitabu nakitengeneza kinaitwa Mimi Sio Mr Blue.
Yes. Mimi sio Mr Blue.
Hiyo ni kwa ajili ya kuonesha vitu kama hivyo kwamba watu tu ndio wameniita, lakini mimi ni mtu mwingine.
Oh yeah.
Yeah.
Kuna line unasema still kama DRE. DRE ni Dr. Dre Na Uncle Snoopy.
Yes. Uncle Snoopy, yeah.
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 Hiyo zote ilikuwa najaribu ku address mikato hiyo hiyo na nini.
Yeah, nilikuwa nawaambia kwamba mpaka leo bado nipo still mpaka leo kama DRE. DRE mpaka leo bado bilionia kwenye hip hop, wakati bado ni waasisi.
Nipo.
Yeah.
Oh yes. Sasa kuna line nyingine Blue ambapo unasema like kuna dogo ni kama vile unasema Lil Bow Wow, inaonekana kama
Okay, ile anakuambia nakuona kama dogo fulani little bow wow.
Lil Bow Wow.
Kwa hiyo leo nitakupa dawa mpaka utapagawa.
Gawa, yeah.
Sikuchukii na kudharau. Umeona ile line na ndio mbwa koko kwamba linakuja jitu kubwa lakini unaliona kama little bow wow kwenye rap, lakini yeah, naona kama madogo.
Umeenda so hard on this record though.
Unajua, ndio kama nilivyokuambia hii nyimbo sijaiandika, kwa hiyo kila nilichokiongea kilitokea na mood tu jinsi nilivyoamka.
Ilitokana na mood. Ilikuwa ni studio session moja tu umeingia ukakutana na hiyo vibe na beat, na vitu vikatokea hapo hapo.
Ma freestyle tu ghetto ghetto, nikampigia Mr. T, bwana kuna kitu nimeona kama nikirekodi sasa hivi kisipotee, tukaenda kupiga hiyo.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa. Na mwanzo video zako nyingi sana ulikuwa uweki katika channel ya YouTube.
Yeah.
Hizi chache sana ndio umeanza kuziweka sasa hivi.
Yeah.
Ilikuwa ni kwa nini like yani ukuwahi kusanukia mchongo wa kuweka content yako ya YouTube? Una kazi nyingi sana hapa, kama mwenyewe umesikia nimecheza ngoma nyingi sana na nini, lakini kama kazi nyingi pia zilikuwa zinaenda hivyo tu kawaida tu.
Yeah. Yeah. Unajua, kujimiliki mwenyewe, japokuwa nimeanza zamani, lakini kujimiliki mwenyewe na kumiliki mziki wangu na kuona mziki wangu unaenda wapi, kwa nani na kwa nini, umeanza juzi tu. Kwa hiyo ndio maana nimeanza kuchangamka sasa kuweka hivyo vitu, lakini zamani sikumbuki hata yani nyimbo yangu aliiweka nani Mapozi wala Blue Blue, labda kina Guru wao, umeelewa? Hivyo vitu si tumeanza miziki mzee, tumeanza miziki yani hakuna yani mambo haya babu.
Hayo mambo na nini eh.
Weke YouTube. YouTube ndo nini? Mimi nimeenda kupiga show Rwanda, nimejaza uwanja mzima, lakini ile story ninayo kichwani. Natamani leo siku moja yani ionekane kwenye TV kwamba huyu kweli ni Blue. Tumeenda kupiga show Mombasa, Kenya. Sean Paul katuzidi watumia.
Okay, sawa.
Lakini historia imebaki tu hivyo.
Yes, back again na Mr. Blue. So tulikuwa tunaendeleza ile story ya ilikuwa ni Rwanda ya Sean Paul watumia tu Mombasa.
Mombasa, Kenya pale, watu wa Mombasa nafikiri wanaikumbuka hii. Ilifanyika pale Mombasa sehemu moja Nyali. Club ilikuwa inaitwa Mamba Club. Wanafuga mamamba pale manini. Nakumbuka hata mimi na mshikaji wangu for the first time tulikula mamba. Kuja kuamka asubuhi mzee, uso limevimba bila kujua, lakini. Kwa hiyo nyama ya mamba nikula pale.
Ni nyama eh? Eh. Uso hatari.
Uso ya kwa hiyo hatukujua.
Mlilishwa? Ah.
Sababu pale mamba ni wanaliwa kule Kenya.
Mamba Club.
Watu mamba wanakula mzee.
Kawaida tu.
Ugali nyama nyama nyingi laini laini na mzee hapa tumezipiga sana.
Mkawaka.
Jamaa baadaye anacheka, ambaye nyinyi mnajua mmekula nini nyie?
Mkawaka.
Mamba yule. Umeona? Kwa hiyo Yeah, ilikuwa Mamba Club na Sean Paul alifanya pale show mwezi.
Kama Santili ya.
Baadaye mwezi unaofuata nilikwenda mimi Mr Blue kutoka Tanzania, nilikuwa msanii wa pili. No, watatu kwenda Mombasa kwa sababu alianza Dully Sykes ndio msanii wa kwanza kabisa kwenda Mombasa, akaja Mr Nice. No, hivi ni Mr Nice au Dudu Baya? Alafu ndo nikaja mimi. Kwa hiyo yule jamaa wa club pale nakumbuka alijimwagia maji akiwa na nguo zake. Chukua doa akajimwagia maji kwa furaha, baadaye akatuelezea story na ticket, na kwa kweli siku ile nilijiona mimi ni moja, kwa sababu mimi sikushuka kwenye stage, nilikuwa nalia tu full time.
Kutokana na ile vibe ilivyokuwa pale.
Sikuamini yani kwamba wale watu wote wanaweza kuja kuniona mimi. Nimesimama nalia, jamangu na ananiambia bwana twende ukaimbe. Jamaa wanakusubiri bwana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nikivikumbuka nilitamani viwepo kwenye mitandao, lakini nabaki tu kuhadisia watu. Yeah.
Oh yeah. Ukiachana na hiyo ya
Rwanda tulipiga show kali sana pale, mpaka mtoto wa mkubwa akatoroka pale akaja kwenye ile show. Kwa hiyo ulinzi ulitawala pale, kutolewa sisi ilikuwa ni uwanjani. Kipindi hicho yule demu wa Uganda nani, Juliana, bado ni underground.
Kanyomozi. Juliana Kanyomozi.
Yes, ni curtain raiser, ananisindikiza mimi na yule nani, wale wasanii wa Chameleone nani wanapiga baki, wamekuja kupiga baki ya msanii nani na kina nani, wamekuja na kina Suna Michael Rose, walikuwa tu wanapiga piga baki, walikuja Suna bendi pale,
Radio Weasel. Walikuwepo tu.
walikuwa tu ni washikaji tu pale, umeona.
Kama hawa wapo.
Kwa hiyo tukafanya show kubwa pale Rwanda, tukaingia club fulani, club ikabidi ivunjwe pale club kwa sababu nilivyoingia tu jamaa kamtonya tu mshikaji, bwana Mr Blue huyu ndio na manywele makubwa na manini, jamaa ikawa fujo pale, ikabidi club ile ivunjwe, ikapasuliwa kila kitu. Nilikuwa na jamaa mmoja, siwezi kumtaja jina hapa, akaniambia bwana, hii nimeona kwa Michael Jackson. Kwa hiyo hivyo vitu nilikuwa natamani, wallahi nakwambia Omi, natamani na naumia vionekane, kwa sababu naona sasa hivi unasikia mtu kaenda mwaka 2017 eti nimeua Rwanda, unajua, alafu unaona nimeua Kenya, unaona, okay, kumbe mnaenda na nyie sasa hivi.
Kukosa hiyo.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo nitamani watu pia wavijue.
Inakukata ukikaa ukikumbuka hizo memory, hauna hata picha
No, hainikati ila nacheka kuona yani baada ni kwa sababu mimi nimeenda Rwanda mwaka 2006, Kenya nimeenda 2005, but after 10 years naona bado ni exclusive watu kuenda kule.
na bado hawajajaza vile ambavyo ulifanya.
I don't think sijakuwepo, lakini unajua kila binadamu ameumbwa na sifa, eh? Inajifanya nijisikie proud mwenyewe kwamba mbwa koko.
Oh, yeah.
Yeah.
Sawa, Mboga Saba, moja kati ya ngoma kali sana, ulimshirikisha moja kati ya mtu ambaye ulianza naye muda mrefu sana, Alikiba, na wewe ndo moja kati ya watu ambao uli kama ku play part kubwa sana katika career ya muziki ya Alikiba, na yeah, kwa maana ya ile kwenda G Records kufanya kazi, kumuonesha hizo njia na nini.
Yeah. Okay. Yeah, kiasi. Yeah. Ni kweli, ni kweli.
Alikuwa na talent zake, mlikuwa mnakutana huko na nini kwenye mpira na nini, na mkakaa katika management moja G Records na nini, na mkafanya kazi.
Yeah. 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 Yes.
Lakini mlivyokuja kukutana kwenye Mboga Saba ilikuwa ni chemistry nzuri sana, kwa sababu ilikuwa ni muda mrefu hamjakutana kwenye ngoma.
Yeah. Ndio. True say.
Ya mwisho ilikuwa ni Nalia ya na Abby Skills, Maria.
Yeah, sure.
Yeah.
Yeah, ya mwisho ni hiyo. Baadaye tukafanya Mboga Saba.
Mboga Saba, yes, na nini.
Yeah. Yeah.
Sasa katika Mboga Saba unaonekana unamwimbia mtoto wa moto sana, na watu wakawa wanaanza kuona like ni kama unamwimbia baby mama hivi wa moto sana.
Hamoto.
Ni kama unamwimbia baby mama hivi.
Kiukweli kabisa, niwe mkweli kabisa, ile nyimbo sikumwimbia mke wangu, lakini napozidi kuisikia nahisi inamhusu mke wangu.
Nani alikuwa kichwani mpaka ukamwimbia?
Ni sanaa tu, ni sawasawa kama kuekti jambazi wakati mtaani una upendo. Umeelewa? Ni sanaa tu. Umeona? Kwa hiyo nilifikiria nikasema ngoja nitengeneze kitu hichi, nitafute dem, nitunge story ya demu ambaye kwa mambo safi lakini anajichanganya afu ana upendo. Nikapata Mboga Saba. Nilipomwambia Alikiba kwanza kacheka sana. Bwana hapo tutaimba nini? Lakini baadaye alivyoisikia nyimbo na nilivyomwimbia aliipenda sana. Alafu kitu nilichofurahi, Wakati anaingiza chorus Alikiba mimi sikuwepo. Lakini alivyoingiza chorus Alikiba, nilipokuja kuisikiliza nyimbo iko completely, ndio nikasema hii inamhusu mke wangu.
Ukaona imeisha.
Kwa hilo swali ndio hivyo, sikumlenga mtu, lakini ilikuja baada ya yeah.
Oh yeah. Sawa, inaona katika hiyo line pia kuna kwenye Mboga Saba kuna line unasema my brother men nitawapiga shaba. Inaonekana kama kuna jamaa wanaenda wanakuwaga wana slide wale mboga wale mbwa koko wale wana slide DM kwa baby mama nini?
Bado wale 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 wale.
Wanaendaga DM kwa baby mama.
Ndio wale wale. Toka niko mdogo wananitia mimbwa, ndio wao na wamaindi sana. Kila verse nitawachana.
Oh yes. Kwa muda mrefu sana pia Blue inachukua muda kuweza kutoa ngoma. Sasa hivi inaonekana kama vile kutoa ngoma back to back, mara kwa mara, ndo kuwepo kwenye rotation, ndo kufanya vizuri na nini na nini na nini.
Yeah. Yeah. Ndio. Truly, truly, yeah.
Lakini wewe Mboga Saba ndo ilikuwa project, ikaenda vizuri na video ikatoka.
Yeah. Sure.
Ulivyokuja kutoa Amenibamba, kama ukuwa nayo serious hivi au labda ulikuwa na mipangilio mingine, imetoka tu audio bila video na bila plan yoyote ile ya media.
Yeah. Oh yeah. Yes sir.
Imetoka Mbwa Koko ndo imekuwa na plan hiyo na video na plan za media and stuff like that, yeah. Lakini pia bado zinachukua muda sana.
Ndio.
Hiyo siri ya mchezo ya kukaa una release muda mrefu sana, kuna sehemu unakwama au ni siri ya mchezo? Na sasa hivi pia inaaminika kutoa ngoma back to back mara kwa mara ndio mchezo, inabidi uchezwe hivyo. We hauamini pia kwenye kutoa back to back?
Swali lako gumu alafu pia ni rahisi kama utafikiria vizuri. Kwa sababu unaweza nikakujibu kama ifuatavyo. Wakati mwingine msanii kama msanii, nyimbo yenyewe inamzidi uwezo. Unakuta kwa mfano kama Pesa, mimi nimeitoa Pesa mwaka 2010 na kitu, lakini sikumbuki ni 12, 13.
2010 na somewhere around there.
Yeah, mpaka 15 bado ina hit. Nimekuja kuifanya video baada ya miaka miwili.
Yeah, ilikaa muda mrefu sana.
Kwa nyimbo kama ile mimi nashindwa kusema nitoe ingine. Naipa nafasi, bado ni nyimbo kubwa. Lakini napotoa nyimbo ingine nikasema watu bado hawajaielewa au labda haijakuwa kama ile, siwezi kusema tena nikae, lazima nitoe back to back, kwa sababu vita ni kishashindwa silaha mkono.
Ni kushambulia.
Umeelewa?
Oh yeah.
Mkono mradi tupindani kashinda. Yeah.
Papambane.
Yes.
Sawa, so Mr. Blue fanya kama una introduce Mbwa Koko, alafu then tutakuja kupiga mastori za mwisho ya.
Oh yeah. Bana, nashukuru sana. Anaitwa Babylon Busy Kabaisa, kijukuu cha Mtume, Nyani Zee, CEO kutoka Micharazo. Au sio bwana? Yeah. Niko na mwanangu Omi Tambwe, the boy kama kawa, mbwa koko kila ninapozunguka wapo. Nimekuja Times huku na katakona tu jibu linapiga kelele na litisha linakimbia. Naomba niwadedicate hii track kwa mbwa koko wote ambao hawataki maendeleo ya watu, hawataki watu wafanikiwe, au sio? Changamoto zenu kwetu kama mbwa koko tu. Micharazo, we taking over. I told you. Kumbe ni mbwa koko.
Si afadhali hata hiyo. Afadhali hata hiyo.
Kumbe hawang'ati.
Si afadhali hata hiyo.
Kuna kubwa zaidi.
Nimeisikia mwisho hapa. Kumbe ni Mbwa Koko.
Yeah.
Alafu kumbe hawang'ati.
Yes.
Lakini kibaya zaidi, hata raidi hawana.
Ndio. Daladala za nini? Hapo sasa kinachokera zaidi, wanafanya rap. Sasa biashara ya nini? Unajua rap na biashara ni vitu viwili tofauti.
Tofauti eh?
Biashara unaweza ukasoma ukaenda unaambia bwana ukasomea biashara, lakini huwezi kwenda ukamwambia bwana ukasomea rap. Yaani vitu viwili tofauti. Kwa hiyo unapofanya rap, fanya rap, acha biashara. Fanya biashara, tujue unafanya biashara, umefungua genge lako, unauza chipsi, umeacha usanii. Fanya rap, watu wakupe hela kwa sababu ya rap yako. Sawa? Ndio hicho mzee. Au kuna kingine?
Hauna ride.
Ride pia hawana, maskini ya Mungu.
Daladala sana.
Yeah.
Daladala sana. Kuanika sana.
Lakini hii haiko serious bwana. Unajua hii ngoma nayo mimi nimechana chana babu.
Lakini ilikuwa driven by moods. Iliendeshwa na moods.
Mude unajua ile tena piga mtu panga la kichwa baadaye da bwanangu sorry bwana. Kwa nimekasirika.
Ili hamna ngoma nani hapa. Sawa, kuna kitu ambacho Mr. Blue amekisema. Sidhani kama hawa vijana wa sasa hivi hawa wanaweza kawa wanaelewa hawa. Ngoja kwanza niwaulize hapa. Sitaki kama ku undermine pia. Wewe njoo hapa wewe Chiwangu. Ni Chiwangu huyu? Huyu ni nani? Mwakioma. Njoo hapa Mwakioma. Wala watu uonekane leo YouTube hapa.
Sio kisantili lakini.
Awe kisatiria. Njoo hapa wewe. Wewe unamjua Snali? Sema hapa.
Simfahamu.
Unaona sasa. Yule ndo Oktoba maskini ya Mungu. Wewe unamjua Snali?
Hamjui Snali?
Hold up, chill chill.
Au nitakuwa nachanganya kwa sababu
Njoo, wewe uchanganye, njoo uonekane hapa. Si imerudi.
Yes, huyu wetu.
Kidogo umesogea.
Huyu wetu.
Umeshaenda. Basi wewe leo una ubwabwa wako kwa bibi pale.
Ukaenda, yes. Sawa.
Wewe njoo hapa wewe. Maana unajua kuna vitu naimba vimewazidi sana umri hao eh. Wewe unamjua Snali?
Yeah, bwana hapo swali sikutegemea mzee.
Wewe unamjua Snali? Eh. Mike hii hapa, sio mixer.
Nali simfahamu.
Umekata ringi. Kata ringi.
Ah.
Sasa Mr Blue anaimba kwamba microphone na daka kabla ya Snali.
Yes.
Yeah. Mic ni moja lakini MC kama 100,000.
Dai bwana, nimefurahi sana, nimefurahi sana bwana, umenikumbusha mbali sana.
Yeah.
Sana sana.
Yeah.
Yeah, nimekumbuka line yangu moja inasema mashallah kijana nazeeka kwenye microphone.
Na nimesikia.
Kabla mwaka jana nilikutana na vijana. Ni Cotton na Chris Zedon. Hiyo line ndo inanikumbusha huko huko nilipotoka.
Yeah, ndio ile ile. Cotton, umefanya outro kwenye ngoma ya Mbwa Koko ya Mr Blue. Yes, tuelezee, alafu pia nasikia kama kuna kitu ambacho mnataka mkifanye na Blue.
Yes bro.
Mchongo ukoje?
Yeah, of course. Of course, sasa hivi tumeamua kama Micharazo cabinet wenyewe tumekaa kama cabinet baada ya project ya Mbwa Koko, kinachofuata ni project za Micharazo kama Micharazo, kwa sababu mwanzo tulikuwa tunafanya project za Micharazo na BOB, na Cotton nilikuwemo katika project zote za Micharazo na BOB, lakini sasa hivi tumekaa chini kama Micharazo, tumeamua tufanye Micharazo kama Micharazo baada ya Mbwa Koko. Yeah, of course.
Kwa hiyo itakuwa ni kitu ambayo inakuja sasa hivi na kuendelea.
Yeah, of course, of course.
Five Star Music, yeah.
Five Star Music,
Five Star Music.
Yeah.
yeah.
Hii ni ya kwenu sasa.
Ya kwetu, yeah.
Yeah, kwetu kama Micharazo wenyewe.
Yaani mziki wa nyota tano.
Muziki wa nyota tano ya
Yeah.
Yes bro.
kizazi. Kutakuwa na wasanii wengine nani wanaingia humo ndani?
Yeah. Yeah, wapo tunao hapa watasalimia.
Wapo.
Bana njoo salimie hai kidogo bana kwa LilOmmy hapa. Mzee wa
Wasogee.
Wapo hapo kina Ambassador Mdudu.
kazi huyu. Hai hai kidogo tu, hai
Click
Wapo hao
hai.
click
kibao.
Yeah.
au sio? Click imekamilika eh?
Mdudu Unyani Chaka, Fadhili Ambassador, Unyani Chaka, Ungedere Chaka.
Uh-huh.
Unyani Chaka.
Ngedere chaka.
Ungedere Chaka. Kama kawaida.
Yeah.
Dua dua. Mtakuja siku nyingine wanangu.
Yeah.
Yeah, Cotton kama alivyosema bwana, si tunashukuru muda wako ni mzuri, umetupa muda mzuri.
Course bro, haina noma.
Yaani Cotton hawezi kuongea maneno yote akamaliza hapa.
Yeah.
Of course.
Tunakushukuru sana bro.
Anytime mzee.
Lakini yani we back in the business Micharazo.
Definitely kizazi sana.
Yeah, kama kawa.
Kukiwa na project yoyote najua mnadondoka hapa ndo nyumbani bana.
Mtakuja.
Yeah.
Definitely.
Yeah.
Yes, boys and girls, ladies and gentlemen, ilikuwa na Mr. Blue Babylon Bice, kaja na crew yake Five Star Music.
The playlist.